Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Tunamsikia Yesu akiendelea kuongea akisema yeye ametoka juu na anayanena yale ya juu, na aliyetoka kwa wanadamu huyanena tu yale ya kibinadamu, hutoa tu ushuhuda wa kibinadamu. Ndugu zangu, Yesu anatualika tumwamini yeye, tumshuhudie yeye, tumtukuze yeye, tumtukuze Mungu kupitia yeye. Na katika Zaburi ya 34 kama tunavyosikia, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zangu zitakuwa kinywani mwangu daima. Maanake sifa zangu kumhusu Mungu zitakuwa kinywani, yani nitakuwa naongea kuhusu mambo ya Mungu daima. Ndivyo inavyotakiwa. Hatupaswi kukesha kusifia sifia vitu vyetu, kusifia wanadamu, kusifia sijui nani nani. Tunapaswa tumsifu Mungu. Lazima tumtii Mungu na tumsifu yeye. Na hili tunaliona vizuri sana katika somo la kwanza ambapo mitume wanakamatwa, wanaonywa, lakini wakina Petro wanasema jamani, sisi lazima tumtii Mungu, hatupo hapa kwa ajili ya kumtii mwanadamu. Wakina Petro sasa hivi wana ujasiri wa hali ya juu, wanaongea mbele ya baraza la wazee bila wasiwasi, kiasi ambacho hawa wazee wanafikia, wanaweza kusema sasa hawa lazima tuwaue. Wanapanga, yani hapa ni uovu umekomaa. Unapokataa kukiri utukufu wa Mungu kupitia pengine ambao unaonyeshwa na Mungu kupitia mtu, huwa kilele chake ndio hiki. Yaani unafikia kutaka kuua, yaani unaona huna njia, sasa lazima niue. Na hii inafikia hata kwa baadhi ya wanadamu. Kuna ambao wanaona watu fulani wanapanda sana, yaani sifa zao zimepanda mno, yaani siwezi kumzuia. Kwa hiyo kinachoishia mwisho wa chuki sasa, yaani ni kuwaza tu kutaka kuua, kuwekea sumu, tafuta namna ya kuteketeza. Pengine tumewahi kusikia vitu kama hivi, watu wanapata matatizo, wengine wanakufa, sijui wengine wanahisi wamewekewa sumu. Hiyo ni uovu kukomaa. Ndugu zangu, hawa viongozi wa Kiyahudi wameshindwa kukiri utukufu wa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tuombe neema ya Mungu itusaidie. Kwanza tumtii Mungu. Kusimama upande wa Mungu kuna changamoto nyingi sana. Wakati ukiwa kazini, watu wanaiba pesa, wanakuambia bwana, sisi tumepiga pesa bwana, tufanye hivi na hivi. Lazima wewe uwe tayari kusimama upande wa Mungu kwamba mimi hela za wizi sitaki. Watakuchukia, watakwambia tutakumaliza. Ukisema tutakumaliza. Lakini lazima kuchagua kukaa na Mungu. Wakati ukiwa umeajiriwa, unakutana na bosi, na siku hizi kuna mambo hayo sana siku hizi. Kuna watu wameajiriwa na wanaambiwa Jumapili lazima uje kazini, pengine hutaki kwenda kanisani. Lazima uje hapo, ukienda kanisani tunakufukuza kazi. Hapa lazima kuangalia ni bora kutii Mungu au kutii mwanadamu. Na ukimtii Mungu unajua utapoteza kazi. Wengi tumejikuta tuko kwenye hofu, tumemkana Mungu kwa sababu tunaogopa tutafukuzwa kazi. Lakini nikupe tu nguvu, nikwambie kwamba Mungu hatakubali. Yaani kwa mfano ukifukuzwa kwa sababu ya Mungu utashangaa tu. Atakunyanyukia, atakupa kitu ambacho utashangaa. Kuwa tayari kumtetea Mungu, kwamba Mungu kwanza, mwanadamu baadaye. Lakini pia niwaonye wale viongozi au wale waajiri wanaochukua nafasi ya Mungu. Utambue mwisho wako. Wewe kama mwanadamu ujue mwisho wako. Lazima ujitahidi kuwaruhusu wafanyakazi wako wakasali, wakaswali, waende kanisani, wakasali, wakamtukuze Mungu. Nafasi ya Mungu ionekane katika maisha yao. Wewe mwajiri usijifanye kuchukua nafasi ya Mungu. Mungu ataingilia kati tu. Anayejaribu kutaka kuchukua nafasi ya Mungu na Kutoka sura 20 mstari wa 5, mimi Bwana Mungu mwenye wivu nitarudi chap, atarudi. Utashangaa tu unajifanya kustawi katika kazi zako, lakini yeye atarudi, hakika atakuja kuwatetea na wewe mwenyewe atakurudi. Kwa hiyo nafasi ya Mungu ibaki kama ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, leo tuwe kama mzaburi anavyosema, Zaburi ya 34, nitamhimidi Bwana kila wakati, sifa zangu sifa zake Mungu zitakuwa kinywani mwangu daima. Nitakuwa nazisifu, nitaongea sifa za Mungu daima kwa kutumia midomo yangu. Na ndivyo tunavyopaswa kuwa sisi, tuwe sifa za Mungu zote tuwe tukizisema kwa midomo yetu, na hata siku moja tusiishie kujitukuza na kutukuza vitu vyetu tulivyovifanya, badala yake tumtukuze Mungu kama kina Petro walivyochagua. Sisi lazima tumtii Mungu na tumtukuze yeye, tuimbe sifa zake, tumsifu Kristo aliyefufuka kutoka wafu, ambaye ni mwana wa Mungu. Lazima tusifu hizi sifa. Walikuwa na ujasiri kweli, na sisi tuombe ujasiri wa kumshuhudia Kristo katika maisha yetu. Nakutakia.